Kwa majina naitwa Jacqueline Kulwa Mkina. Mimi ni balozi wa IMBEJU na pia ni mwenyekiti wa Bunju Women Group ambao na wanachama 425, wote ni wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara. Na pia nasimamia vikundi vya wanawake na vijana vipatavyo 76 kwa sasa Tanzania nzima. Katika hii programu ya IMBEJU naongelea uzoefu wa kwangu pamoja na wale nao wasimamia. Programu ya IMBEJU ya CRDB ni mkombozi hasa kwa vijana pamoja na wanawake, kwa sababu CRDB Bank inatoa kwanza mafunzo. Tukumbuke ya kwamba huko tulikotoka huko nyuma tulikuwa na mikopo chechefu au mikopo umiza. CRDB Bank katika programu yake ya IMBEJU under CRDB Bank Foundation imeweza kuwezesha na kuwafikia wanawake wengi. Tena sana sana naweza nikasema wale walalahoi, wanawake wale waliokuwa wakiteseka na mikopo umiza. Kwa sababu CRDB Bank inamkuta mwanamke yule wa chini kabisa ambaye yuko kwenye jamii, yani yule ambaye anapika mandazi, anapika uji, anafanya biashara kwenye mitandao kwa sababu ana uwezo wa kulipa kodi ya pango. Ndio lengo la CRDB. Pia na wakulima, imewafikia wakulima wengi hasa wanawake na vijana. Mbali ya kupewa mikopo hii wezeshi ndani ya CRDB Bank, mwanamke anafundishwa mbinu mbalimbali za kuweza kurejesha hiyo mikopo. Naweza nikasema elimu za kifedha ambayo tunaita financial literacy. Tunawafikia wanajamii kule walipo. Sisi kama mabalozi hataki mwanajamii atufate, sisi tunamfuata mwanajamii. Lengo kubwa la CRDB ni kutoa elimu, mtu ajue namna ya kutumia hii pesa atakayopata. Mitaji hii wezeshi inatoka bila dhamana. Dhamana ni kikundi. Kikundi kinakuwaje? Kuanzia wanawake watano na kuendelea, tunawafikia, wanafungua akaunti za IMBEJU ambazo hazina makato, zile gharama za uendeshaji. Mwanamke huyu au mjasiriamali huyu anaweza kuweka pesa yake kama akiba. Na uzuri wa IMBEJU, ndugu watangazaji, hela zako za rejesho zinakatwa kule kule. Mitaji wezeshi ya IMBEJU haina riba. Tuna gharama za uendeshaji ambazo gharama hizo zinanifanya mpaka mimi leo nimekuja hapa kwenye semina, nipata chai, nitapata lunch, nitapata mafunzo ambayo ni 6%, asilimia 6 tu, ambayo inakatwa kabla mitaji hii kuwekwa katika akaunti yako. Kwa hiyo tunategemea wanawake wengi, sio kama yale mambo ya nyuma. Mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi naweza kusema hivyo. Ameona, alisikia kilio chetu. Mimi nikiwa kama champion niliweza kuisemea hii mada, kwa nini mikopo ya halmashauri isiende kwenye benki kama CRDB? Na ni kweli wametusikiliza. Hizo ni pongezi kwa Mheshimiwa Rais. Nikiwa mwenyekiti wa Bunju Women nilifuatwa na kuulizwa haya maswali na watu wa serikali, kilio kimesikika. Na mimi namhakikishia Mheshimiwa Rais fedha hizi zitarudi.
Kwa majina naitwa Mr. Ali Mvunyo, ni mwenyekiti wa kikundi cha Ulipotupo Furniture Group kilichopo kata ya Segerea, wilaya ya Ilala. Ni kikundi cha vijana tunaojishughulisha na utengenezaji na usambazaji wa furniture mbalimbali. Kimsingi sisi tuko vijana watano tulioamua kukaa pamoja, kuja na wazo la kujiajiri baada ya kupata changamoto ya kukosa ajira, kwa sababu so far sisi tumeenda shule, ni wasomi. Baada ya kuona changamoto ya ajira, tukakaa pamoja, tukaunda grupu kwa ajili ya uzalishaji na usambazaji wa furniture mbalimbali. Tulianza taratibu tukiwa hatuna mtaji, tulitumia nguvu zetu na rasilimali zetu wenyewe kwa kuchangishana. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii kwa kutulea, kutukuza na kututia moyo. Mpaka sasa hivi tumeweza kuwa na mafanikio. Tumeweza kujisajili kwenye mfumo wa manunuzi, yani NeST. Tuna compete kuomba tenda mbalimbali, na hivi sasa tunavyozungumza tumesha kushinda tenda ya Ilala ya kutengeneza madawati 2750. Tulimaliza hiyo kazi vizuri, lakini pia wenzetu wa Temeke Manispaa wametuunga mkono kwa kutupatia tenda ya madawati 7,000 yenye thamani ya milioni 658. Tuko tunaendelea nayo hiyo kazi, Na kwa sasa tumeweza kuajiri vijana wenzetu takriban 50. Tunafanya nao kazi pale ofisini kwetu, na wao pia wanajipatia mahitaji yao ya kila siku. Lakini pia tunamshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha huu mfumo wa mikopo ya 10% ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Binafsi sisi ni wanufaika. Tumeweza kuandika andiko letu la mradi zuri kwa ajili ya kupata pesa ya kuboresha mradi wetu. Tunashukuru wametupatia milioni 150 kwa ajili ya kuboresha shughuli yetu. Lakini sambamba na hiyo, tunamshukuru tena Mheshimiwa DC Edward Mpogolo wilaya Ilala kwa kutuamini vijana wake. Hivi sasa tuko kwenye maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu. Tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru kwenye kikundi chetu cha Ulipotupo Furniture Group kilichopo kata ya Segerea. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kualika vijana wenzangu waliokuwa vijiweni wakilalamika kwamba kazi hakuna, shughuli ni ngumu. Vijana tuungane pamoja, tutengeneze vikundi, twende idara ya maendeleo ya jamii kukutana na maafisa maendeleo, watuelimishe, tuanzishe vikundi kupitia IMBEJU ya CRDB. Tunaweza kunufaika wote kwa pamoja na tukaacha lawama na kutoka vijiweni.
Majina yangu ninaitwa Flora Jackson Mwaijele. Mimi ni mratibu kutoka Buta Vikoba Endelevu Tanzania, lakini pia mimi ni mnufaika kutoka CRDB Bank Foundation. Naweza kusema kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii fursa ya CRDB ambayo imekuja kumkomboa mwanamke. Mimi kama mwanamke au kama mama, baada ya kuijua tu CRDB Bank Foundation pamoja na elimu nzima ya IMBEJU na mtaji wezeshi, nimejikuta kwanza kimtazamo nimebadilika, kwa sababu tumekuwa tukija mara nyingi hapa kupata elimu mbalimbali za maisha, elimu kuhusu uwekezaji, elimu jinsi ya kulea vikundi. Na mimi kama mratibu ambaye ninaratibu vikundi vya aina mbalimbali, sasa hivi tuko kwenye vikundi ambavyo vinafanya mradi, nimeweza kupata nguvu sana kwa sababu tunawezeshwa na CRDB Bank Foundation. Na kitu kikubwa ambacho tunaweza kujivunia ni namna ambavyo benki imekuwa iko serious pamoja na vijana pamoja na walemavu ambao wote wanapata mtaji wezeshi kutoka CRDB Bank Foundation. Kitu kikubwa ni kwamba riba ambayo ilikuwa inatutesa na mikopo chefuchefu, watu wanachanganyikiwa, sasa hivi CRDB imeshatuleta kwenye namna ambavyo unaweza kutumia mtaji wezeshi kwa kuweza kujiinua kiuchumi. Mimi kama mnufaika pia kuna mahali nilitoka na hapa nilipofika ni kwa ajili ya CRDB Bank Foundation. Kwa hiyo hiyo chachu ninaipeleka pia kwa wanawake wenzangu, wadada wenzangu, pamoja na jamii na vijana wanaonizunguka. Kikweli tumejisikia faraja sana kwamba mwananchi huyu anaweza kunufaika, na tunamshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendelea kutuinua Watanzania wa hali ya chini. Maanake inafika mahali kama Mtanzania unashindwa hata kukopesheka kwa sababu kwa kweli haukopesheki, hauna collateral, yani hauna vigezo, lakini kupitia CRDB Bank Foundation na mimi kama mratibu kupitia vikundi tunanufaika, wamama wananufaika, wanatoka kuwa wamama ntilie mpaka mtu anafungua duka kubwa, anatoka mtu hana chochote, sasa hivi anamiliki bodaboda, anamiliki bajaji, tuna kilimo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba fursa ziko mbele yetu na hata afya ya akili ya mwanamke inatulia, na nina uhakika kabisa hata ndoa zinatulia na mama anapata muda mzuri wa kukaa na familia yake. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna plani imewekwa kwa ajili ya kuwezeshwa sisi kama wanawake. Nawapongeza sana CRDB Bank Foundation, lakini ninawapongeze pia ustawi wa jamii, nipongeze pia serikali yetu kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan.